Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wasanii ambao pia tunaweza kusema kwamba wana uwezo mkubwa, wana potential ya kuachia hit song hususan katika moja kati ya genre za muziki ambazo sasa hivi zinafanya vizuri. Nazungumzia genre hii hapa ya amapiano. Kama ulikuwa hujui bwana, ni kwamba amapiano ndo muziki ambao sasa hivi una trend zaidi, japokuwa kuna watu walikuwa wanaupiga vita, wanadai kwamba hususan wale mashabiki wa hip hop au wadau wa hip hop wale wanadai kwamba bwana watu waipe airtime zaidi mziki wa kibongo ambao ni bongo flava kuliko kufagilia miziki ya yenye asili za nje ya nchi, hususan miziki hii hapa inayotokea kule South Africa ambayo ni amapiano. Lakini still watu hawana habari na hizo issue za kusema kwamba watu waendekeze bongo flava waachane na mapiano, lakini hakuna mtu ambaye ana habari. Kila mtu sasa hivi anaachia mapiano kwa sababu ndio ngoma ambazo watu wanazikubali, zinachezeka, zinauzika, ngoma ambazo zina trend. Watanzania wanataka nini? Sasa hivi inaonekana kabisa kwamba ni muda wa watu kuachia mapiano. So mapiano bwana, tokea watu waanze kuzipiga vita, hakuna kusubiri, yani hazijawahi kuyumba. Ndio kwanza magoma ya mapiano yanazidi kuongezeka, na sasa hivi tumeona mpaka marapa wanafanya mapiano. Kwa mfano Billnass juzi tu hapa ameachia bonge moja la mapiano, yani kuzidi hata wasauzi wenyewe. Yani ni balaa zito sasa hivi hapa bongo wanaachia mapiano kama wana akili nzuri, na pia vile vile watu wanaonekana kabisa kwamba wanaziendelea kuzikubali ngoma hizo. So ukizungumzia amapiano bwana, wafalme wa amapiano hapa Bongo tunaweza kusema kwamba ni Harmonize Konde Boy, lakini pia vile vile MARIOO ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika genre hii hapa ya mziki wa amapiano, kwa sababu na yeye pia katika hit song ambazo ameziachia za mtindo huu ni nyingi. Sasa hivi Harmonize ameachia hit song za mapiano zaidi ya 7, lakini kwa upande wa MARIOO ameachia migoma ya mapiano isiyopungua 6 na zote ni hit song. So this time around bwana MARIOO amewashangaza wasanii wakubwa hapa Bongo kama vile Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kabisa kwamba wasanii hawa wote hawajawahi kabisa kupata nafasi ya kuingia studio na Wizkid. Kama wameingia naye studio basi hiyo ngoma haijatoka, lakini still kwa msanii kama huyu hapa ambaye anakuja vizuri kabisa kama MARIOO kuingia studio na Wizkid ni kitu ambacho kimewaacha hoi na kuwashangaza wasanii hawa wakubwa ambao sasa hivi tunajua kabisa kwamba Wizkid bwana ni moto wa kuotea mbali. Yaani ukizungumzia moto wa kuotea mbali basi ni Wizkid kwa upande huu hapa wa Afrika, na sio Wizkid tu sasa hivi bwana, mpaka wasanii wengine kutoka Nigeria nao pia wamekuwa na balaa, yani wanaombwa collab kutoka nchi za nje. Ukiachana na Burna Boy, ukiachana na Fireboy DML ambaye hivi karibuni naye pia amepata request ya collab na Ed Sheeran. Kwa hiyo kuna collab pia inakuja inaitwa Peru, featuring Ed Sheeran kutoka kwake Fireboy, kitu ambacho pia tunaona kabisa kwamba mziki wa Nigeria unavyozidi kuchana miamba, unavyozidi kuvuka mipaka ya Afrika mpaka duniani kote. Sasa hivi watu wanaofuatilia mziki huo kutoka Nigeria. Lakini pia mfano mwingine mzuri kabisa ni kwake Justin Bieber ambaye ana urafiki wa karibu na Chris Brown, na pia vile vile Justin Bieber ameshafanya kazi Wizkid ana urafiki wa karibu sana na Chris Brown, na pia vile vile Wizkid ameshafanya kazi mpaka na Justin Bieber. Hicho ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Wizkid sasa hivi bwana ni msanii ambaye kwa hapa Afrika ndiye number 1 artist, kwa sababu hata tunzo zote za msanii bora kutoka Afrika anachukua Wizkid. So Wizkid bwana, MARIOO bwana ameshtua watu kwamba kuna jambo lake kati yake yeye na Wizkid, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story MARIOO ameweka picha ikionyesha Wizkid yuko studio anaingiza ngoma, yani anaingiza verse katika ngoma ambayo inategemewa kuja hivi karibuni. Sasa je, watu wameanza kujiuliza kwa nini MARIOO ameposti picha ya Wizkid akiwa studio, na je pia alikuwepo au kuna kitu ambacho kinaendelea kinapikwa kiko jikoni kati yake yeye na Wizkid? So hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, ambapo kupitia page tofauti tofauti hapa Tanzania watu wanajiuliza, je, MARIOO yupo kwenye mipango ya kufanya collab na Wizkid? Ambapo kuna page imeandika kwamba moja kati ya wanamuziki wanaofanya vizuri nchini Tanzania kwa mwaka huu hapa, basi huwezi acha kumtaja jina la MARIOO TZ ambaye amezisumba Amezisumbua headline za mikwaju tofauti tofauti hapa Tanzania baada ya kuachia kazi kali za mapiano ikiwemo smash hit ya Bia Tamu. Sasa baada ya siku chache nyuma kuahidi kwamba ana ujio mkubwa sana kwa mwaka 2022, kwamba utakuwa ni mwaka wake bora kimziki. Nyota huyo kupitia Insta story yake, yani MARIOO, ameshare picha ya mwanamuziki nyota kutoka Nigeria Wizkid Ayo ambayo akiwa yuko anaongea na simu. Picha hiyo inatafsiriwa kwamba huenda mkali huyo yupo kwenye mipango au matamanio ya kufanya kazi na hitmaker wa wimbo wa Essence, yani Wizkid. So ukiachana hilo bwana, pia vile vile bwana, tumepita katika page nyingine ambao wameandika kwamba wamezungumzia issue hiyo hiyo. Sasa hii kitu bwana ni kwamba imewaacha watu hoi, watu wamekuwa wamekaa mkao wa kula, watu wamekuwa katika hali ya sintofahamu, kutokujua kwamba exactly nini hasa kinakuja kati ya Wizkid pamoja na MARIOO, kitu ambacho iwapo kama MARIOO amepata nafasi ya kufanya kazi na Wizkid, basi MARIOO atakuja kuwa msanii mmoja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Bongo. Yaani ukizungumzia wale A-list artist hapa Tanzania, basi moja kwa moja hiyo ndo itakuwa ndo habari ya mjini, yani kwamba MARIOO ataingia katika hiyo listi moja kwa moja iwapo tu kama atafanya kazi na Wizkid. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna mtu ambaye anaitwa BF Mudzungwa amesema kwamba bwana hapo sio kolabo. MARIOO kamaanisha kwamba wasanii wakubwa wawakumbuke kuwashika mkono au kuwapushi mbele kimziki wasanii wadogo wanaokuja kwa sasa kwa kasi kwenye mziki wetu wa Tanzania. Mfano kama hapo unavyomuona Wizkid amemposti Fireboy, msanii ambaye anakuja kwa kasi kwenye mziki wa Afrika. So na sisi pia Tanzania tusapotiane, tuachane na utimu wa pande tatu. Ya, hiki kitu ambacho amesoma hii comment, in fact naweza nikaishia hapa hapa kwenye hii comment kwa sababu jamaa ameongea point kubwa sana kwamba of course ile picha ambayo ameshare pale MARIOO katika Insta story yake ilikuwa inamuonyesha Wizkid yuko na Fireboy studio, na kama nilivyokuelezea ngoma ya Peru ile ya Fireboy, nadhani unaijua ile Peru, ile ngoma ya Fireboy ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana duniani kiasi kwamba Ed Sheeran amevutiwa na ile ngoma, ameamua afanye naye remix. Sasa basi Ed Sheeran, by the way, Ed Sheeran ni msanii mkubwa, ameshawahi kupiga bilioni zaidi ya bilioni 3 views katika ngoma yake ya Shape of You huko YouTube. Kuna ngoma zile Thinking Out Loud, ana ngoma kibao Mnyamwezi ambazo zina billion of views huko YouTube. Kwa hiyo Ed Sheeran ni the top artist hapa duniani. So Ed Sheeran amevutiwa na Fireboy DML, ameamua afanye naye kazi. Hicho ni kitu kikubwa. Wizkid amevutiwa na Justin Bieber amevutiwa na Wizkid, ameomba afanye naye kazi. Sasa Wizkid ni msanii mkubwa sana pale Nigeria, lakini amemuona Fireboy ni msanii mkubwa anakuja vizuri, ameamua afanye naye collab kama vile kumpush zaidi katika game yake ya mziki. The same thing alishawahi kuongelea hii issue MARIOO kwamba wasanii wakubwa hapa Bongo waache habari za kwenda kufanya kazi na ma underground wa Nigeria baada ya kufanya kazi na wasanii ambao wanachipukia hapa Tanzania. Yaani ni bora msanii mkubwa hapa Tanzania afanye kazi na msanii ambaye anachipukia hapa Bongo kumpush ili game izidi kwenda mbele kuliko kwenda kufanya kazi na underground wa Nigeria. So the same thing applies, na hata hii post hapa ilikuwa inamaanisha hivyo. Tunahisi kama ni hivyo, labda watu wengi sana wamehisi hivyo, na pia vile vile kuna watu wamehisi kama ni collab. Wewe unahisi nini? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.